Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehane Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehane Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hiyo habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia akazia ahadi za MRC ya kukamilisha majengo ya shule kabla ya Januari 15. Walimu watakiwa kuwa tayari kuanza mtaala mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mdogo mdogo SGR yakamilika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Polisi Moro wanasa kiwanda bubu cha pombe kali bandia. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Meneja TARURA kortini, matumizi mabaya madaraka. Habari katika ukurasa wa 5. Waliovamia hifadhi watatu wapata ngekewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika wahudumu wa afya 137,000 kusomeshwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika shule binafsi 68 kutekeleza mtaala wa awali. Habari katika ukurasa wa 4. Mama aeleza alivyoishi Muhimbili na mtoto aliyekatwa mguu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Halmashauri yatumia milioni 10 kuwezesha wanafunzi taulo za kike. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siri mpango kuwalipua bomu askari. Askari watano wajeruhiwa, mmoja akatwa vidole vya miguu. Watuhumiwa walitega bomu jingine kwenye kibanda cha kupumzikia trafiki. Jaji awahukumu kwenda jela. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu hapa ya Jaji Elinaza Luvanda katika shtaka la kwanza na la tatu watatumikia kifungo cha miaka 15 jela kwa mshtakiwa namba 11, 12, 13 na 14. Kila mmoja atatumikia miaka 15 na vifungo vyote vitatumikiwa kwa pamoja. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kokwa za korodani na chanzo cha wanaume kutozalisha mbegu. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Ndege ya ATCL yasota visiwa vya Malta tangu 2020. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jarida la Familia, gazeti hili likiandika madhira ya wanawake waliokosa watoto. Habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika mabehewa vichwa SGR vyatua safari kuanza 2024. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ripoti maalum. Atokwa vidonda mwili mzima baada ya kumeza dawa hospitalini. Ni mama wa mtoto wa miezi 7 ahamishiwa hospitali ya kibingwa, madaktari bingwa wabaini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kikongwe ataka uchunguzi madai serikali kupoka shamba lake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri atoa siku 16 kuamua hatima ya MRC Madeda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nipashe limeandika vichwa treni ya umeme vyapokewa. Habari katika ukurasa wa 3. Maisha yalivyo, mume afunga mwaka akidai talaka kwa fujo. Habari katika ukurasa wa 11. Afrika Kusini yaishtaki Israel, ICJ yadai kuna mauaji ya halaiki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Simba Sports Club yamfuata Malonga Brazzaville. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mchengerwa abuni staili mpya TAMISEMI, afanya mkutano kidigitali na wakuu wa mikoa yote, aagiza wanafunzi wote waanze shule 2024. Wakuu wa mikoa waeleza namna Rais Dr. Samia alivyopeleka mamilioni ya fedha. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kimiti wa Sira Lubinga watia neno kuelekea 2024, namna ya kukabili hali joto kali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Felix Tshisekedi azidi kuchanja mbuga urais. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Biteko afichua siri Rais Samia kupeleka fedha za miradi jimboni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Vichwa zaidi vya treni ya SGR vyatua nchini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukaguzi wa utekelezaji wa maagizo kufanyika mkoa kwa mkoa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni mkutano Mchengerwa na Marasi funga kazi, awabana kujua utayari wa kusajili wanafunzi wa awali na sekondari, wenyewe wa mwaga data, upokeaji wa mabilioni ya fedha kukamilisha miradi ya ujenzi wa madarasa, wamuhakikishia kuwa hakuna mwanafunzi atakayekosa kujiunga shule kwa sababu ya ukosefu wa madarasa. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko amwagia sifa Rais Samia utekelezaji wa miradi Bukombe. Habari katika ukurasa wa 4. DRC yapokea vichwa vitatu vya treni ya umeme mabehewa 27. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Friends of Serengeti wamuunga mkono Rais Samia kwa kuichangia TANAPA vifaa. Habari katika ukurasa wa 3. TPA yawahakikishia wateja wake huduma saa 24. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele. Tunaanza na nyie. Yanga yapeleka utamu mapinduzi Jamhuri, yasema liwalo na liwe. Habari katika ukurasa wa 3. Huu ni msimu wa 18 wa michuano hiyo, Yanga ikibeba mataji mara mbili tangu mwaka 2007. Ni Jamhuri versus Yanga leo saa 2:15 usiku. Gazeti hili limeandika Simba inataka ndoo, Benchika abeba wote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijayo ni JKU dhidi ya Simba, mchezo utapigwa Julai mosi saa 2:15 usiku, Mapinduzi Cup. Tanzania Prisons kiroho safi, Kagere Kazadi wapewa mtihani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Haaland aandika rekodi, Ten Hag ajipigia debe Man United. Ripoti maalum sababu makocha kutimuliwa ligi kuu bara. Habari katika ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumapili ni Fulham versus Arsenal, mchezo unapigwa saa 11 kamili jioni Craven Cottage. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Simba Sports Club yamfuata Malonga Brazzaville, Yanga kamili kuivaa Jamhuri katika kombe la Mapinduzi. Habari katika ukurasa wa 23. Taifa Stars Misri kupimana ubavu wa habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Ancelotti amua kuikataa Brazil, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga Sport katika ukurasa wake nyuma lenyewe limeandika Yanga yahusishwa dau la Clatous Chama kuvunja mkataba, striker Mkolombia anukia Simba, Benchika tamba na Mungo yamtambulisha Zahera kuwa kocha mkuu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Augustine Okrah kurudi tena ligi ya Tanzania bara. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.